Tuna mazishi, ndio maana nasema kwa muhtasari mtazungumza hapa, lakini zaidi mkamalizie yale tunayokusudia yafike kule kwa walengwa wenyewe. Tunakwenda kuzika hivi sasa hivi, lakini kuwasabahi wazee wenu na kutoa mada ambaye husika, hiyo mkatazwi. Kwa hiyo kwanza hivi sasa hivi mnakaribishwa kwa niaba ya katibu. Mimi sikaribisha, lakini hali yake si mzuri. Kwa hiyo karibuni amiri wa msafara huu.
Waislamu, kwa sababu ya wakati umekwenda, mimi niseme tu kwamba nimshukuru Allah kwa kuja, na sisi tumekuja kwa ajili ya kuja kuwakilisha wilaya. Mimi ni mtoto wenu, nimesoma hapa, nawafahamu na nifahamu maudhaifu wangu na nafahamu, na nimshukuru Allah kama ilivyosema hutuba, tumesema atahadithu bi ni'mati llahi shukru wa tarkuha kufur wa man la yashkuru qalil la yashkuru kathir. Tumenamalizia sema wal jamaatu rahma wal furqatu adhabun. Sasa nimshukuru Allah kwamba mimi mmenilea. Shekhe wangu Sheikh Mande ndio mwalimu wangu, nimekaa sana hapa, nimesoma hapa, nimekaa na nyie, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awalipeni mlionilea, azidisheni. Na shekhe wangu namwombea dua kila ninakopita kwamba amenifundisha na kile alichonifundisha basi nitakifanyia kazi. Huyu ni shekhe wangu jamani. Sasa mimi ninaitwa Musa bin Yahya, mnanifahamu. Nimechaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa vijana BAKWATA wilaya Masasi. Kwa hiyo tumekuja kwa ziara kutoka ofisi makao makuu ya BAKWATA ambaye inaongozwa na Sheikh wa wilaya Sheikh Mande. Wametutuma vijana kwamba tuzunguke wilaya ya Masasi ili kukumbushana. Kukumbushana ni kitu ambacho muhimu sana. Kwa hiyo nimefuatana na katibu wangu, katibu wa vijana, na yeye atakuwa na mazungumzo kama alivyosema Sheikh wa wilaya kwamba kuna msiba, kuna mazishi, basi kuna maongezi mengine ya kuzungumzia kule. Katibu, unaona tu inshallah wewe utakuwa muhimu, utazungumza kule na mimi nitakukaribisha, utakuwa unazungumza, ila mimi nimalizie hapa ili kule tusichukue muda mrefu sana. Mimi kwa ridhaa ya katibu na ridhaa ya Sheikh wa wilaya tumekuja kwa ajili kuzungumzia masala ya elimu. Elimu za dini ya Kiislamu. Alhamdulillah, mji huu wa Chiungutwa ina historia kwamba ni mji ambao umewatoa wanawazuoni wengi. Mwenyezi Mungu awalipeni wanawazuoni. Historia yake wanawazuoni mmewatoa wengi. Najitahidi kwamba katika miji ya wilaya Masasi, mji wa Chiungutwa ni mji ambao Mwenyezi Mungu ameujalia neema ya dini, kwani kuna miji mingine hakuna wanawazuoni, haina historia hiyo, na mmewatoa wanawazuoni kama hivyo. Sheikh wa wilaya anatokea hapa. Alhamdulillah, watu wanatabikia nafasi kama hizi, wanatabikia wengine wanafanyiana masala ya sihiri huko ili achukue yeye. Nyinyi Mwenyezi Mungu amejalia basi mmemtoa Sheikh wa wilaya ya Masasi. Sema alhamdulillah. Na wanasema maji yafuata mkondo, watoto wake sisi inshallah Mwenyezi Mungu tunafuata huko huko. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amjalie awe na afya njema, awe na umri mrefu inshallah, atende kazi zake kwa uweledi, atende haki inshallah, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na si atuombee dua watoto wake, basi tuendeleze, kwa sababu sisi vijana, Mtume anasema alshababu nusfil majnun. Anasema hivyo Mtume, ujana ni nusu ya wenda wazimu. Sisi vijana unaweza kukuta nimevaa kanzu hapa, basi huko nje nimpiga mkanda huko. Ujana, msishangae kwamba kijana ujana ni nusu ya wenda wazimu, kwa sababu ni ujana. Wazee mnafahamu hizo, mmepita pita katika masala ya ujana. Sasa tumekuja katika nukta ya elimu, tunahoisha elimu katika miji. Hapa hatuna katibu, hapa Tunapita kwa sababu ni wajibu. Katika masala tunapita kwa sababu ni wajibu, tumeruhusiwa tupite, lakini hapa katika masala ya elimu ni hatutakuwa na maneno marefu sana, kwa sababu wenyewe wanajiongoza, wanafahamu umuhimu, ila kwa sababu tunakumbushana, ni wajibu kukumbushana kwa yule ambaye anayejua na asiyejua. Madrasa tunahimiza kuwe na madrasa katika wilaya mzima Masasi, na mji huu alhamdulillah, madrasa hii ni kongwe, ni ya zamani, kama nilivyosema mwanzo kwamba ni madrasa ambaye imewatoa watu wengi sana. Sasa tusije tukaacha, tunakumbushana, tusije tukaacha, tuendeleze elimu, tuwahimize watoto wetu waje kupata taaluma, waje kusoma. Mimi na wewe, kama umejisahau mwanao, mjukuu wako unamwacha mtaani, hataki kuja kusoma, wewe mwenyewe upendi, basi Allah Allah, ona umuhimu wa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu nyie mbele ya Allah ni yule ambaye ajifundishaye Qur'an na akaifundisha. Ubora wa mwenye kuisoma na yule ambaye mwenye kuifundisha, wote hawa wanapata ujira siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna umuhimu mzima, tunahimiza elimu katika miji yetu, tunahoisha elimu na kuboresha elimu, elimu hii ya Qur'an, na tunahimiza elimu zote, elimu zote fi dunya wal akhir, al-ilmu al-hukumia na elimu ya Allah, elimu ya dunia na elimu ya Allah, zote ni muhimu sana. Kwa hiyo haswa mada yetu, kichwa cha elimu ni elimu ya Qur'an. Waislamu tusijisahau katika kutafuta elimu. Sheikh hapa sio kwamba hii elimu aliona tu amepewa, amechangamkia na amepata shida. Akisimulia historia yake alivyopata elimu, alivyopita pita, unaweza ukamuona muongo akikusimulia mpaka amepata, mpaka hivi amekuwa mkuu wetu wa Uislamu katika wilaya. Amepita mapito mengi sana. Sasa elimu ni huwezi kupata kwa urahisi. Elimu ni wajibu, changamkie, tuwe tunatafuta elimu, na elimu hapa haizuii elimu. Mtume anasema itlibu ilmu walau bishin fa inna talabu ilm faridhatan ala kulli muslimu wa muslima, tafuteni elimu hata kama upatikana China, kwani kutafuta elimu ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke, ni wajibu lazima. Sasa hapa haijasema elimu hii wapate watoto kwamba watoto wetu, hapana. Hapa hata mimi na wewe una umri wa miaka 50, una umri wa miaka 40, 60, 70, 80, tafuta elimu. Hata kama usiwe ukasoma mpaka ukapata cheo cha shekhe wa wilaya, hapana. Tafuta elimu. Usione kwamba kwa sababu wewe ni umeshakuwa mzee ukaona basi nikienda hapa kwa shekhe wangu hapa, akhi hapa, nikaenda kusoma basi yule si nimemlea mwenyewe, nimemzaa mwenyewe, ukamdharau. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wamesoma elimu kwa Mtume. Masahaba wengine walikuwa umri wao mkubwa. Ukimsoma Umar bin Khattabi, umri wake ulikuwa mkubwa kuliko Mtume. Hivyo shekhe, nisije nikakosea. Ukimsoma umri wake ni mkubwa, alikuwa anasoma kwa Mtume Muhammad. Masahaba hao wamesoma elimu, wamepata elimu kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine umri wao ni mkubwa kuliko Mtume. Sasa tusione aibu wazee wangu, tusiwaachie watoto tu wakawa wanasoma. Sawa, umeshindwa wewe mwenyewe kusoma, hata basi watoto wako, hata wajukuu zako waimizi waende wakapate taaluma. Na pia tuna kwa haraka kwa kumalizia Waislamu, kwa sababu ya wakati, kwa kumalizia tunahimiza kuwaenzi wanawazuoni, kuwapa takrima wanawazuoni, kuwaheshimu wanawazuoni na kuwapa takrima wanawazuoni. Wanawazuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ulama warathatul anbiya wal anbiya walam yurathu dinara walau dirhima wa innama yurathu al-ilmu faman akhdhaha akhdha bi khati waqid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, akirimu al-ulamau fa innal ulamau warathatul anbiya. Mtume anatuhimiza sana kuwakirimu wanawazuoni, tuwakirimu. Anasema muwakirimu wanawazuoni, kwani hao wanawazuoni ni warithi wa mitume, na mitume hawakurithiana Mambo ya mapesa na nini, madinaru na nini, isipokuwa wamerithiana elimu, wamerithiana taaluma, wamechukua urithi. Amekuja mtume huyu amepata elimu na ana elimu, ameongoza na watu wake mpaka amefika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuwakirimu wanawazuoni, tunahimiza kuwakirimu wanawazuoni Waislamu. Ukimwona mwanawazuoni yeyote, basi inatakiwa umkirimu. Leo walimu wa madrasa ni walimu ambao hawakirimiwi, ni walimu ambao wanaachwa, wamesahaulika. Ukikuta sehemu wanawakirimu wanawazuoni au wanawaenzi wanawazuoni, basi Mwenyezi Mungu ametia baraka katika sehemu hiyo. Lakini ukiangalia historia, ukienda katika madarasa nyingi zinakufa kwa sababu wale wanawazuoni, walimu wa madrasa wanaachwa bila kukirimiwa. Wanaweza wakubaliana mshahara, labda mshahara 200,000 kwa mwezi, lakini analipwa miezi mitano tu. Amezidi huyo, imezidi, wamejitahidi mwaka mmoja, lakini mwezi mmoja miwili, basi darasa linafungwa, hawana pesa. Hivi Waislamu, angalia katika waumini 100 ikawa wametoa walao shilingi 1,000 au 2,000 kila mwezi, mwalimu akapewa 200,000 ajikwamue na yeye na familia yake. Unaonaje hapo? Si jambo jema? Mtume anahimiza kuwakirimu wanawazuoni. Kwa hiyo inshallah tunahimiza hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ili tufane katika jambo hili inshallah. Mimi nimalize hapa kwa sababu ya kuna mambo mengi leo. Kuna faradhul kifaiyu. Muombe radhi shekhe wangu Sheikh Mande, inshallah sisi vijana wako tumekuja kwa lengo hili, tumekuja na mada ya elimu. Katibu na yeye atamalizia, kama mada yake si ndefu atamalizia, na kama hivyo basi tunaweza tukamalizia kule makaburini kama utajua mwenyewe.
Hapa mna mada yoyote.
Amna mada yeyote, anasema katibu amna mada yeyote, atamaliza hapa shekhe wangu inshallah.
Ngoja tu. Naam, tulikuwa naomba shehe wa wilaya pamoja na watu tuliokuwepo sisi, labda kwa kumalizia ili tuelekee kule, tulikuwa tunaomba tumake huko hatutarudie tena. Tukishamaliza huko tutakuwa tumeondoka. Tupitishe tu kwenye maeneo baadhi, huyu atachukua picha kwa yale maeneo ya madrasa, alafu tutakuwa tunaondoka inshallah. Alafu kule itakayoendelea itakuwa ni ratiba nyingine.